Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bara la Afrika kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club katika nchi ya Malawi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni wa raundi ya kwanza wa kutafuta nafasi ile ya kwenda kucheza raundi ya pili kisha raundi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine Simba wanakwenda kutupa karata yao siku ya Jumamosi Septemba 10, 2022 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania katika uwanja wa Mbingu uliopo kule katika nchi ya Malawi. Kuelekea katika mchezo huu kikosi cha Simba kiliweza kuwasili kikiwa na kocha mkuu Juma Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola bila kumsahau Musa Hassan Mgosi, ambapo kikosi hiko kipo chini ya unozi wa wazawa yani wa Tanzania kuhakikisha kwamba kinakwenda kuleta matokeo chanya katika mchezo huo wa kwanza. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata mshindi mbele ya Nyasa Big Bullet, nenda eneo la kucomment ka comment kwa upande wako Simba itashinda goli ngapi? Utaifa kwanza bwana, kisha nenda kalaiki video hii kama unaamini klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi katika nchi ya Malawi, kwa sababu Simba wao wenyewe wanajiita ndio wenyewe katika kazi hizi za klabu bingwa barani Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Simba ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa kwa sasa kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kutoa kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Nyasa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi, ambapo ifahamike Nyasa Big Bullet ni miongoni mwa timu ambayo Peter Banda alianza kuichezea akiwa katika nchi ya Malawi. Tukienda kuanzia kocha Juma Mgunda, basi kama kawaida mfumo wake ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Juma Mgunda anapenda sana kutumia. Tukienda kuanzia kwa golini, golini atakwenda kuanza golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana, hata katika michuano ya CAF huaga anaonyesha kiwango safi sana. Kwa hiyo Manula atakwenda kusimama langoni. Kwa upande wa mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Mwenda atakwenda kuanza kwa sababu Shomari Kapombe ndio amerejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Hata kocha Suleiman Matola alithibitisha hilo na kusema kwamba Kapombe ni mgonjwa. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Mabeki wakati namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Henock Inonga Baka Varane, huku namba 5 wake atakwenda kusimama Mohamed Ouattara. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, yani double pivot namba 6 na namba 8, namba 6 atakwenda kuanza Jonasi Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu Mkude, anarejea katika namba yake. Lakini namba 8 wake ni Sadio Kanouté, mzee wa kazi chafu aka Putini. Putini aka Sadio Kanouté atakwenda kusimama namba 8. Na viungo washambuliaji wa juu watatu, nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 wake atakwenda kusimama Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, mzee wa kutoa loki, na nambari 11 atakwenda kusimama Augustine Okrah. Na kwa upande wa namba 9 ama mshambuliaji wa klabu ya soka Simba ambaye atakwenda kuanza ni Moses Phiri. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba mbele ya Nyasa Big Bullet. Bwana, kwa kikosi hiki je, Simba ataweza kushinda? Na kama atashinda goli ngapi? Nenda eneo la comment hapo. Asante, bye bye.